Backstage na Maua Sama kwenye hitimisho la In Love and Money Tour. Maua, nani ni aje?
Safi, mambo.
Fresh mzima.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Shilingi ngapi kwanza gharama? Maana na wigi kama lote, wigi la hatari sana.
Yeah. Well, gharama siwezi kukumbuka exactly, but hair nimepata kwa American Nails, makeup nimefanya na Alfie Beauty, and clothes nimechukua kwa nani,
Msahau Maua kweli.
my wardrobe.
Oh yeah?
Yes.
Nice. Kwanza tuzungumzie Maua kwa sababu naamini sasa hivi una nyimbo yako Amen inafanya vizuri, nyimbo ambayo umemshirikisha Ben Pol. Leo umekuja hapa kama msanii ambaye una perform kwa sababu kuna naamini Vanessa kuna wasanii alisema hata watangaza.
Yeah.
Unaelewa? So una perform leo au ni aje?
Yes.
Oh yeah? Upo kwenye list?
Yeah. Yeah.
Sounds good, I say. I hope kwamba kuna mabalaa yanaenda kutokea kwenye stage leo.
Yeah, tuseme inshallah. Amen.
Sijamuona bwana wako wa Amen Ben Pol yuko wapi?
Well, he's coming. I think he's on the way. I don't know. Yeah, contact nine, but I talked to him mchana. What did you say by bwana? No, he's not.
Ni bwana wako kwenye nyimbo ya Amen.
Yeah, of course.
And that's why mpaka mkatuaminisha kwamba unaenda kufunga ndoa and stuff like that, ukatoa mpaka mimi unajua ile siku na post picha yako na Ben Pol nikajua tayari sasa Maua na Ben Pol, yeah, mambo yameshaanza kunoga.
We
And of course mnaendana kwa sababu wote wapole.
wacha. Well, I posted that kwa sababu nilikuwa natamani kweli kuolewa, sio kwa sababu eti nilikuwa nataka kuolewa na Ben Owen, but I just wanted to get married. I felt like it's time. Yeah, so ni kitu ambacho nilikuwa naona kwamba it's about time for me to start thinking about that, kwa sababu hata hivyo nyimbo ilikuwa inanipa my ideas, my feelings, my nini, kwa kama mizuka ikapanda kwa sababu ya the song, lakini it's not something that and it's not something serious or anything.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa bado hamu ya kuolewa unayo mpaka sasa hivi?
Of course, look at me.
Mzungu anasemaje kwani? Maana najua unamdate mzungu. Kwanza ni nchi gani?
Hello.
Kwa nchi gani mzungu unamdate?
Hello.
Alright, mzungu kwani kasemaje kuhusu masuala ya kufunga ndoa Maua?
Hello.
Maua. Mzungu kasemaje?
No comment.
No comment.
Yeah. Mzungu kasemaje as in?
Okay, unajua una mahusiano na mzungu Maua Sama. I know that. So just don't hide anything right now. Sheila.
Yes.
So just tell me about, kwa sababu umezungumza swala ya ndoa. Vipi, kuna plani na ya kuolewa wewe na huyo mzungu ambaye unamdate au tutegemee bwana mpya tena kutoka mjini?
No comment.
No comment.
No comment.
Really?
Yes.
Anyways, share na fans kitu ambacho unaenda kufanya leo kwenye stage, labda anything.
Well, I'm just so excited kwa sababu usiku wa leo naenda kudamsh manini manini, tunajua tena Amen for the first time in Dar es Salaam. Yani kama vile nimeipania hivi, and I hope y'all will gonna love it. See you there on stage.
Oh yeah.
Yes.
Na chochote kile cha kumalizia labda kwa fans wako ambao wanafuatilia muziki wako ukiacha show ya leo In Love and Money Tour.
Well, napenda kushukuru sana support yao, napenda sana kwa ambia kwamba mimi nawapenda na thamini mchango wao kwenye my music, and I really looking forward to bringing more music kwenye masikio yao. So nawapenda, nawapenda, and I can't even explain how much, but yeah.
Sura yako upole Maua.
No, actually I'm not polite. Hizi ni sura tu pengine na nini na mionekano na nini na nini, but I'm really not.
Oh yeah.
Yeah.
Thanks for your time. What's up?
Thanks. Asante pia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.